Ambaye ni tunamzungumzia hapa ni kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans, si mwingine huyu ni Miguel Angel Gamondi, Argentinian, moja kati ya makocha ambao wameonyesha uwezo mkubwa wa kufundisha mpira akiwa na Young Africans katika mchezo wa dabi ambao wamepigwa katika dimba la Ben wa Mkapa, ambapo kimsingi tunazungumzia moja kati ya mechi ambazo ziliamuliwa kwa goli moja tu la Max Nzengeli. Pia kocha anazungumza nini mara baada ya mchezo kutamatika? Anaeleza kwamba team spirit, fighting mentality na preparations ambazo amekuwa akizifanya zimeweza kuwasaidia kuweza kupata ushindi katika mechi ngumu, mechi ambayo aliamini ya kwamba kulikuwa na asilimia 50 kwa 50 ya yeye kuweza kupata matokeo positive na lakini pia kupoteza mchezo, lakini so far bahati imedondokea kwa upande wake kutokana na maandalizi mazuri na wachezaji namna ambavyo walifuata maelekezo, imekuwa ni kitu ambacho kimewarahisishia kwa namna moja ama nyingine. Sasa nazungumzia juu ya mchezo unaofuata ambao ni mchezo wa klabu bingwa dhidi ya Vital'O pale nchini Burundi ambao utapigwa katika dimba la Ben wa Mkapa ambapo ni tarehe pasi na shaka 17 kesho Jumamosi kwa saa za Afrika Mashariki. Mchezo utapigwa majira ya saa 10 kamili jioni kama si alasiri, na ni mchezo ambao Young Africans inaendeleza of course inajiandaa kukata tiketi ya kuweza kupambania of course kupambania nafasi ya kuweza pengine kufanya vizuri na kuandika historia nyingine katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya na barani Afrika, na hicho ndicho ambacho Miguel Angel Gamondi amekuwa akizungumza mara nyingi akieleza uhalisia.